Ambao wamekuwa katika mgomo kwa wiki 4 sasa, wamejiunga na mgomo wa wahudumu kote nchini wakilalamikia vifaa duni vya kujikinga Korona wanapowahudumia wagonjwa na kutolipwa fidia kwa familia za wafanyakazi wenzao waliopoteza maisha yao tangu kuanza kwa janga la Korona. Mwanahabari wetu Fatma Ngwena ametuandalia taarifa hiyo.
Hii ndiyo taswira katika hospitali kuu ya Mombasa na kote nchini kufuatia mgomo wa wahudumu wa afya ulioanza hapo jana Jumatatu.
Solidarity forever.
Wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Mombasa wameshika mishumaa hii kama ishara ya kuwakumbuka wenzao waliopoteza maisha yao wakiwahudumia wagonjwa wa virusi vya Korona. Kulingana na Franklin Makanga, katibu wa wahudumu wa afya kaunti ya Mombasa, vifaa vya kutumia wanapokuwa kazini sio salama na husababisha wengi wao kupoteza maisha.
Na sisi tutaendelea kukaa nyumbani mpaka yale masuala yote mengine yaweze kushughulikiwa. Pili ni kwamba Korona ipo, na kama ipo hatutaweza kuhatarisha maisha yetu, kwa sababu saa hii wanasema watu wengine warudi kazini ili waweze kuenda isolation center. Sisi tunasema hawatakuja. Wacha kwanza mgomo iishe, masuala yetu yashughulikiwe, ndio tutarudi kuja kuwahudumia. Hatuko tayari kupoteza tena mfanyikazi wa afya yeyote. Hatuko tayari kupoteza any clinical officer kwa hii county kwa sababu ya Korona. Hatuko tayari kupoteza nasi yeyote kwa sababu ya Korona.
Wahudumu hao wanasema kuwa licha ya serikali kusema kuwa imetenga pesa za kutosha kwa ajili ya sekta ya afya, bado hawajapata pesa hizo.
Hii pesa hiko ni hii pesa ni ikiwa anataka kufanya ile stimulation ya economy, ni kwamba sisi ni mojawapo ya wale ambao tunahitaji kupewa hizi pesa tuweze kuziweka kwa economy. Kwa hivyo na tungeomba kwamba zile pesa ambazo wametenga pale kwa afya waweze kuhakikisha kwamba zimeingia kwa mfuko wetu sisi wahudumu wa afya ambao tunaathirika wakati huu.
Aidha, wamemtaka gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, ambaye kwa sasa amejikita kisiasa katika kaunti ya Kwale kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Msambweni utakaofanyika hivi karibuni, kuwajibika na kuwalipa mishahara yao ya miezi 6 iliyopita.
So the governor and the county government and now the national government should take responsibility. My brother said this country has money to do other irrelevant or non-priority things. Like the BBI, they're pushing this thing down our throats. But we want to remind them the health of this nation is far important than any other issue that they are trying to push.
Sasa muungano huu wa wauguzi kutoka kaunti ya Mombasa wameahidi kuendelea na mgomo wao hadi pale serikali itakapotatua matakwa yao. Fatma Ngwena nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Mombasa.